There is different time for or different season to get the food.
Unakata kwanza majani,
First, you have to cut the grass,
kisha unaanza kulima,
and then you keep on cultivating.
kisha unapanda,
Then you see, you sow,
kisha ya mwisho unavuna. Bwana apewe sifa.
and at the end you have to sow, to reap.
Mama yangu
My mother, he was seeding or putting the seed.
alikuwa anapanda na kupanda. Mtu anapanda nini?
And when you are seeding, what do you seed? Or what do you put in?
Ile chakula unakula nusu,
And that food, you eat a bit, and then you save a bit.
unaacha ingine nusu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ile unaacha ile, ile unaacha ndiyo mbegu ndio itakusaidia tena kesho, kesho kutwa, ili ule tena.
And what you are saving, what you are saving, it will be help you for the seed, for the next season, tomorrow after tomorrow, so that you can eat again.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukila yote
But if you eat everything
bila kuacha mbegu, utakula nini kesho?
without keeping the seed, what are you going to eat tomorrow?
Mama alikuwa anaacha mbegu.
My mother used to keep some other part of the crop so that it can be a seed.
Namuuliza mama, tule yote mama,
And I would ask my mother, we have to eat everything.
unaacha tena nusu juu ya nini mama?
Why are you keeping some part of this crop?
Ananiambia hii ndiyo mbegu yenye tutapanda tena
And she tells me, this is the seed that we will plant so that tomorrow we can get more food.
ili kesho tupate ingine chakula. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana imidiwe.
Amen.
Mpanzi
The sower.
ndio neno la leo.
Today our word is about the sower.
Mpanzi, mpanzi, mpanzi ni jina yenye mtu anapewa, ndio mpanzi.
The sower. The sower is a name that somebody is given, given, and that is the sower.
Lakini akienda shambani sasa
And whenever he goes to the field
na ile mbegu ndio anaipanda.
with the seed, and then he will plant.
Kitu kilikuwa nishangaza, mama ilikuwa nishangaza sana,
But something that amazed me about, something you used to amaze me,
ile mbegu mpaka ikauke.
the seed have to dry.
Bwana apewe sifa. Ile mbegu mpaka ikauke, iharibike yote,
Amen. The seed have to dry before, after being dry.
ikishakauka ndio naweza kuuliza mama, hii yenye inakauka ndio utatia mdogo,
And I used to call my ask mama, the one that is dry is the one that you are going to put in the, in the, the store.
hii ya kukauka ndio utatia, hii itakuwa tena chakula.
How this will become a food again.
Mungu ni wa ajabu,
Our God is amazing God.
akili za Bwana ni za ajabu,
The way of thinking is amazing.
zinapita akili yetu.
It's more than our thinking.
Kama ni maharagi
If it's the beans, you have to sow.
unapanda, hii ya ngambo huku inaoza,
This side will be rotten, and the other side will be rotten.
hii ingine inaoza, mwile katikati,
But in the middle,
ile katikati, ili ikisharibika, hii ingine kuharibika, ile katikati ndio inaota.
in the middle, after this being rotten, and then the other one rotten, but in the middle, that is what it will germinate.
Na ikianza kuota, hautajua kama itakuwa ni inaota kidogo sana,
That is what will germinate. It starts very small and you won't even know what you're going to be in the future.
inakuwa inakuwa pole pole pole,
But it keeps on growing a bit by bit.
unashituka
And then one day you'll be surprised.
inakuwa inapaa.
It's now going up.
Mimi najiuliza, hii ndio ile mbegu yenye mama alipanda?
And I ask myself questions. Is this the seed that my mother planted?
Alipanda karanga yenye kukauka,
You see that he planted as the groundnut that is dry.
sasa inakuwa kubwa.
Now it's growing.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Siri za Mungu, nguvu za Mungu, unaweza ukashangaa zenye Baba Mungu anafanya mambo yake.
The secret of God, the power of God, sometimes you'll be amazed what the God is doing his things.
Mbegu ioze kwanza,
And the seed have to get rotten first so that it can germinate.
iote tena tena, ile tena ndio itakuwa chakula.
The same one, it will be the food.
Mpige Bwana Mungu mikono.
Hallelujah. Hallelujah.
Mambo yenye Mungu anafanya katika udongo ni mambo ya ajabu sana.
The thing that God does with the seed when is in the soil is amazing.
Unapanda karanga moja
You can sow one seed of groundnut and then you grow.
inatoka, kama inakomaa.
After being mature, God is
Yesu ni wa ajabu, unatoa Mwanzo tena mwisho.
Is the beginning and the end.
Mpigie Mungu ni wa ajabu sana.
Our God is amazing God.
Unapata kidogo tu.
You can plant a little thing.
Mama alikuwa anaenda anapanda moja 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 moja.
My mother used to plant one by one seed.
Ikishakomaa
And but it getting mature.
ananiambia ile yenye ulisindikiza pale papa kwa kupanda
And it tells me, what you put there for planting, help me.
unisaidie, hata wengine waje.
And even inviting other people to come.
Na waje na masaki.
And they will come with sacks,
Na Mungu, namuuliza Mungu, ile mbegu ilikuwa kupanda moja moja
baskets. And then you ask one seed that I used to plant.
ndio inakuwa mingi tu, watu wengine waende.
And it's now plenty even to invite other people to come with the basket.
Na ukifika kweli pale mavuno inakuwa mingi
And when you get there, really, the crop is a lot
kushindia vile ulipanda.
more than what you planted.
Mpigie Bwana mikono Bwana.
Hallelujah.
Yeye anaitwa Bwana wa mabwana.
He is the Lord of Lords.
Mambo yake yote ukifuata hivi unashtuka kabisa.
If you follow all his things, you'll be amazed.
Tangia sasa wanadamu hawajafikia wa kujaza dunia,
From now, human being, they haven't reached to fill the world.
na hata wale waliokufa wangalikuwa,
Even those who died is still alive, were still alive, the world couldn't go.
dunia ingelijaa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mambo ya Yesu
The thing of business of Jesus.
ukitaka kuifuata sasa kufikia mpaka mwisho unasema bwana, papa
If you follow them, sometimes you say, what is this?
iko namna gani Yesu?
How is he our God?
Wakati yenye mbegu inapandwa,
When the word is planted,
mimi sikuwa najua kama tusema ningeweza nikaokoka mimi.
I didn't know that I could be saved.
Baba alikuwa naomba na mama. Baba alikuwa naomba, alikuwa anatuombea.
Okay. My father and my mother used to pray for us.
Baba, Yesu okoa watoto wetu wamjue Mungu.
Father, Jesus, just to save my children, to know you.
Mimi nilikuwa nashangaa pale papa huyu anaomba namna tumjue.
I was just amazed, just confused when Papa was praying.
Alikuwa anatuombea.
He used to pray for us.
Sasa kwa nashangaa kitu gani kilinituma na mimi nakuwa mkanisa.
And then what made me to find myself in the church one day?
Na kumpenda Yesu sana.
I love you, Jesus.
Na kumjua Yesu sana.
And know Jesus.
Yaani nikiwa natembea, yeye naye iko na nashangaa upendo wa Yesu ni wa ajabu.
Whenever I'm walking, He is with me. I'm amazed. The love of Jesus is amazing love.
Mbegu ioze ndio tena ipande
The seed rotten and then germinating to become a food.
iwe chakula, ile chakula tena ukiacha ingine mbegu tena
From the same food, the same food and the same grain you have, you live, you space up.
ndio inakuwa chakula ishi, chakula ishi milele na milele tangia Ibrahimu mpaka sasa.
And this is making the food to be continuous after one season after another season.
Mambo ya Mungu.
The things of God is like that.
Ukiwa unaangalia mambo ya Mungu hawezi kujua Mungu akili yake kwenye naishi.
Sometimes when you look at the business of Jesus, God, you don't understand how it is.
Unashangaa kama wanafanya kama theater, wanafanya kama michezo.
Sometimes you feel like it's a game, like a game.
Unapeleka tu. Mimi nakuwa nafananisha nani kulima kama waruaji. Waruaji.
Okay, I do. I compare the farmers like the fishermen.
Mtu anakamata ndoano yake, anateremsha kule, ajue kama kuko nini.
Taking your hook and then dropping it down, sinking it down.
Yesu ni wa ajabu.
You don't know what is down there, but Jesus is up there.
Unajua watoto, naenda kuroa kutafuta mboga.
You know, children, I'm going fishing to look for
Mboga yenye haujui iko wapi.
food, this food that you don't know where it is.
Hasa wale wenye wanaroa katika maji marefu.
Especially those who are going to fish in the deep water.
Mimi ni roa.
I also fish.
Unakamata ndoano huko maji marefu kina kirefu,
You take your hooks, and then you are going to the deep water, and then dropping your hook.
unateremsha kule. Kule kwenye unateremsha hujui kama kuko nini.
Where you are dropping it, you don't know where it's there.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Imani ndio inasema teremsha pale.
Our faith is telling you that you just drop it down.
Kwenye hujui kama kuko nini.
Where you don't know where it's there.
Juu ni kina kirefu,
Because it's a deep water,
haujui kama kuko samaki na kuko nini.
how you don't know what is there.
Na ndiyo mlimaji naye
The same as the farmer.
anakamata kile ile mbegu yenye alikuwa nayo,
He's taking the seed,
akienda kuitupa kule, anaenda kuizika.
Kuvuna inakuwa raha.
And then when you are reaping, it's really joy.
Unakuwa mnaenda watoto, njooni, twende tuvune.
And then calling the children, come. Come and then we can reap.
Mambo yalifanyika kule inaleta furaha kwa watoto na familia nzima.
What happened there? And bringing full joy to the children and the whole family.
Unadhania mama alikuwa kama pumbavu,
Do you think mother was crazy?
chakula ya kula
There is no, for the food that
anaigeuza tena aende kushamba, aende kuitupa kuizika kule.
the food that is supposed to be eaten, he said some and then throw it.
Kitu kile kinanishangaza sana katika maisha,
Something that is amazing me.
unapanda mbegu ni sawa na udongo,
Yeah, you are just planting a seed that is just normal and you put in the soil.
iko sawa sawa tu, akili zimoja zinapamba vizuri,
It's just normal. Some will grow up nicely.
zingine zinapamba vibaya.
Others will grow up badly.
Unajiuliza, mimi nilipanda mbegu yote vizuri,
And you ask yourself, all the seed were good as the soil, but others,
sasa zingine hazitoki.
they are not giving.
Mpige Bwana mikono ya nguvu.
Hallelujah.
Mpaka unajiuliza ni nini sasa, huko kitu gani
And some are giving a good crop and others not. And you ask why these others are not giving the good crop.
hapa? Zikiwa zote hivi, unaona karanga zimoja uking'oa hivi
But when they are all together, when the groundnuts are like this and then you uproot them, it's bringing more groundnuts and others, maybe 2 or 3.
zina karanga nyingi na zingine kuwili sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na zingine miezi moja, siku zote kwenda kutoa hivi, kutoa utoe chakula mule ndani,
And the others, in 1 month, all the time, to get them out. When you are now trying to get the seed in the groundnuts, and you find there is nothing.
unakutana hakuna kitu, na unakutana mwingine mule uko mdogo sana.
And some other seed you find they are very small.
Ile ndio siri ya mpandaji.
That is the secret of the sower.
Mpandaji ni mtu, ile ni jina yake,
The sower is a man, and he had his name.
lakini yule ni mtu, kazi yake huyu ni mpandaji, ndio kazi yake.
He is a man. He is a sower. That is his work.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio neno letu la leo,
That is our word today.
neno la Mungu.
The word of God.
Neno la Mungu ni mbegu.
The word of God is a seed.
Nilikuwa nikijiuliza,
And I used to ask myself,
hii neno yenye baba anatuambia kila mara tuokoke, tuokoke, Mungu faida gani?
the way that our Father always telling us we have to get saved, get saved, what is the benefit of it?
Kumbe vile vile alikuwa naomba watoto wetu waokoke.
Which means that when he was praying our children to get saved, God used to listen to his prayer.
Mungu alikuwa anasikiliza. Juu wao ndio walijua Mungu mbele yetu.
Because they are the ones who knew God before us.
Wakati tulikuwa watoto hatukujua siri ya Mungu ni nini.
When we were children, we didn't know the secret of Jesus, of God.
Wao waliokoka mbele ndio walijua siri ya Mungu.
They were saved before us, and they knew the secret of God.
Na hivi sasa naanza kusema hakuna mwingine Mungu.
And now, I'm now saying there is no other God.
Hakuna Mungu mwingine.
There is no other God.
Hakuna Mungu mwingine. Hakuna Mungu mwingine. Hakuna Mungu mwingine. Hakuna.
There is none.
Ni mlinzi. Anakutetea.
He is our protector and he is also protecting us.
Anakulinda vizuri kwa mambo yenye unaona na mambo yenye huoni.
He is protecting us for the things that you see and the things you don't see.
Ndio venye Mungu wa baba alikuwa.
Oh, this is the way our Father's God is.
Kumbe alikuwa Mungu mzuri.
He was a good God.
Sisi sasa tunaanza kuona faida ya Yesu venye iko.
And now for us, we are now seeing the benefit of how Jesus is.
Tunaanza kuona ndio venye Mungu wa baba alikuwa.
Oh, we see how our God of our fathers was.
Baba Mungu alikuwa wapandaji wa mbegu mzuri.
Oh, but our fathers were like the good sowers.
Sisi watoto tunaanza kuvuna na
And as children, we are now reaping.
huyu Yesu ni mzuri.
Jesus is good.
Miujiza ya Yesu.
Miracle of Jesus.
Ukingali mtoto anakulinda.
And when you're still young, he's protecting you.
Ukiwa kijana anakulinda.
When you are young man, he is protecting you.
Na ukiwa mzee tena.
And even when you are older, he is protecting you.
Neno la Mungu ni mbegu.
The word of God is like a seed.
Na kama likipandwa alitoke bure.
And when it is planted, they are not coming for nothing.
Mpaka sherti hilo neno liwe na faida.
It have that word have a benefit.
Faida yake ni sisi kumjua Yesu
And the benefit of the word of God, it For us to know Jesus and to walk according to his will.
na kutembea vile yeye anapenda, na ndio maana tuko hapa na tuna akili ya kuchunguza huyu Mungu ni nani.
And that is the reason why we are here. And we have a knowledge to test who is our God.
Sisi wote tuko na akili ya kusema wote wanafuata Yesu kila saa kukanisa, wanaenda kukanisa, wako na faida gani?
All of us, we have the knowledge to know what is the benefit for all those who are going to work, to church every Sunday, going, coming back. They have to know the benefit of God.
Ukiangalia faida yao ni watu wa akili sana.
When you see it, their benefit, there are people who have the knowledge.
Waliona wakimbilie kuko Yesu,
They decided to hang on Jesus.
waliona wakimbilie kuko Yesu,
They decided to run out to Jesus, where there is everything.
ndio kuko mambo yote. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimkosa yeye umekosa vyote.
Jesus is everything in everything.
Oh Yesu, ukimkosa yeye unakosa vyote.
If you miss Jesus, you miss everything.
Yeye ndio anapanga kesho utakuwa hivi, kesho utakuwa hivi, kesho.
He's the one who's planning how you will be tomorrow.
Na ndio maana kila mtu alipewa kipaji chake,
That's the reason why everyone was given gifts.
huyu akiwa mchungaji,
This one as a pastor.
huyu yule naye ni mwalimu.
This one is a teacher.
Ukipenda kuchukua nafasi yenye yako,
When you look to take the place which is not yours, what God didn't give you,
yenye Mungu akupatia, Yesu ndio anapana vipaji.
Jesus is giving the gift.
Neno la Bwana ni nzuri,
The word of God is good.
ni mbegu yenye watu wanapanda duniani mzima.
It's the seed that is planted everywhere in the world.
Uende Afrika uone vile makanisa inajaa ya watu.
When you go to Africa, you see how the churches are full with people.
Ukiwa hapa huwezi kujua kama Mungu anatumika, anaoperate namna gani.
Or if you are here, you don't know how God is working.
Watu wanajidanganya
People, they are just misleading themselves because of Satan.
juu ya Centrelink. Kila mtu ana pesa zake,
Everyone has got his money.
kila mtu anajua
We do what we know.
akiwa kazini yeye anapata pesa nyingi kushindia baba na mama.
Yeah, if he's at work, yes, he's getting money more than the father and mother.
Na hii Kiingereza kiko huku, akijua Kiingereza
And the English that is here, when he or she knows the English, the child can't, you can't tell anything to your child.
wewe utamwambia kitu yeye ni mjuaji wewe. Na ndio maana sisi tunawaambia watoto wetu,
Now, that is the reason why we are telling our children,
muje kwa Yesu tupate mbegu nzuri.
come to Jesus so that we can get a good seed.
Muje kwa Baba tupate mbegu nzuri.
Come to our Father so that we can get a good seed.
Yenye italeta sifa,
When you preach,
kitu kitaacha duniani
what we live in the world is a good seed and bad seeds.
ni mbegu nzuri na mbegu mbaya. Bwana apewe sifa.
And
Ukiacha mbegu nzuri,
when you live on the world, the good seeds, our children,
watoto wako watasema hao ni watoto walikuwa wa mzee fulani,
they will say these children were the children of such a person.
baba yao na mama yao walikuwa wazuri ya watu.
Their father, their mother, they were good people.
Tutaacha sifa.
We will leave the good reputation.
Si kwa nakosa kusema neno hili.
I won't feel guilty to say this word.
Mobutu alikuwa president wa Kongo, alikuwa na pesa nyingi.
Mobutu was the president of Congo and they had a lot of money. He was rich.
Lakini siri ya pesa zake zikufanya kitu.
But the secret of his riches didn't do anything.
Kumbe pesa sio kuweka sifa nzuri kwako.
But the money that will give you, or the riches that will give you a good reputation,
Kitu kitaleta sifa nzuri ni tabia zako.
the thing that will make you a good reputation, give you a good reputation, is your behavior.
Na ndio maana neno la Bwana linasema,
This is why the word of God.
nendeni duniani
This is why the word of God says, go in the world
mukawaambie watu neno langu,
and tell people about my word.
na wale watanikubali
And those who will accept me, baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hivi vitu vitatu ndio viunganisho vya Roho.
These three things, this is the link of the Spirit.
Mtu mmoja Mungu
One person, God,
ana sehemu tatu kubwa,
had three great things.
na ile yote ile jua anatumika pamoja.
And all those things, as they are working together,
Yeye alisema sitakuacha bure,
I said that I won't leave you off like without anything.
nitawatumia msaidizi, nitawatumia msaidizi, ili yeye msaidizi
I will send to you the helper. I will send to you the helper. So that the helper to lead you the way to go and the way to say.
awaoneshe njia ya kupita, neno la kusema, hekima, akili, na kila kitu.
Wisdom, and Knowledge, And everything.
Neno mbegu
The word seed.
ndio neno la leo, ndio neno la leo
That is the word of today.
linatuma sisi tushibe hapa,
It's making us to get full, To get power.
tupate nguvu. Ni ile mbegu yenye walipanda
Is the seed that they even planted and becoming a food.
ikawa chakula, ndio yenye inashibisha watu wote hapa.
Is the one that is a seed.
Bwana apewe sifa. Na ile ndio neno la leo.
Amen. This is our way today.
Mbegu, mbegu, chungwa atazaa chungwa,
The seed, the seed, orange. Orange will bear orange.
chungwa atazaa chungwa.
The orange will produce orange.
Huwa nasema hili neno kila siku.
I always say this way.
Fruit yenye inaonewa sana mwi dunia yenye mimi naona
According to me, the fruit that is really used to many people
ni ndimu. Ndimu.
is a lemon.
Sijaona fruit yenye inaonewa kama hiyo.
I haven't seen I like the lemon that is has been despised as that one.
Ikiwa siku wakati ya kukata miti ile yote ikatwe ikatwe,
When it comes to cut all the trees, they cut all of them.
wanaonea ndimu, wanakata na mizizi na wanakata vitu yote, na ile mbegu zote wanatupa barabarani.
For the lemon, they will just cut the whole tree and even throwing the seed on.
Nilishaona na nikashuhudia,
This is what I've seen. I've seen and I testify.
nikasema bayama, juu ya nini madini machenza
I said now, why the mandarins
na machungwa
and the oranges?
huwa wanakata, wanatoa vyote, lakini wanawachia tu, lakini ukiwa machungwa yote wanatoa machungwa yote na madini yote,
Oh, for the mandarin and the oranges, they will take the seed, the fruit first before cutting the tree.
lakini ikiwa ndimu
But if it's a lemon,
inakatwa na mandimu yote,
they cut it with all the lemon fruits and then throwing away.
wanaandika hapa iko free,
And then they will throw it away.
aseme mbegu ya bure.
And then they will say, this is free, you can take it for free.
Na ukiona kazi ya ndimu na ile ndimu iko na kazi sana kushindia machungwa,
And then if you look deeply, the lemon are very beneficial than even oranges.
lakini kitu yenye nani ndimu ilifia tu,
But the thing that was wrong to the lemon,
ubaya wenye ndimu ulichukiwa na watu,
the reason why the lemon was just hated with people, when you put it in your mouth, doesn't have that taste, good taste.
ukitia kinywani haina ladha, mpaka unageuza sura yote, unageuza na kula
Sometimes you even turn away your face.
mbele ya kumeza ile, mpaka unabadilisha sura yako, unabadilisha, watoto wanakuuliza,
Before you swallow the lemon, you will even change the aspect of your face.
"Baba, ni kitu gani hapa kenye kinatoka hapa?"
And you ask what is happening here.
Unasema ndimu yenye kula
You say, you forget about the lemon that I ate.
iko chachu,
Is sour.
haina ladha.
Doesn't have a taste.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mbegu nyingine, lakini zingine mbegu hazipandi mbegu,
There are so many seeds. But there are some other seeds. They are not planting the seeds itself.
zinakata ile miti,
They are taking the piece of a trunk or of a tree, and then you put it in the soil.
ndio unapanda, ndio inatoa.
That will germinate.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mbegu ni kitu kizuri sana.
The seed is a good thing.
Hata tunaenda kwenye Biblia,
Even if we go in the Bible,
wanatuambia neno la Mungu ni mbegu.
they are telling us that the word of God is a seed.
Tunapanda mbegu kwa watu nzuri,
Where they were seeding to the good people.
juu neno la Mungu ni mbegu.
Because the word of God is a seed.
Ukiwa na lile neno una hekima.
When you have that in the word, you have the wisdom.
Ukiwa na shida
If you have a problem,
unaitatua vizuri.
you will know how to solve it.
Juu ile neno liko ndani yako, ni ile neno ndio mbegu na ndio Yesu mweko ndani yetu, mambo yote unaitengeneza vizuri.
Because the word is within you. That word, that the seed, and that is Jesus, who is within us, and everything you are doing is Amen.
Bwana apewe sifa. Juu neno la Mungu ni mbegu, mbegu tena nzuri.
Because the word of God is a seed, a good seed.
Ili mbegu ya Mungu ukiwa nayo inajulikana na watu wenye kuwa na mbegu ya Mungu.
Because the seed of God, if you have it, is also connecting with the people who have the seed of God.
Juu ile neno iko nayo ndani
Because the word that you have it within you is leading us.
inatuongoza.
Ndipo nia zetu zitaonekana kutoka kwa Bwana.
And our desire will be seen to God.
Ndipo nia zetu zitaonekana kutoka kwa Bwana Yesu.
Our desire will be seen or to Amen.
Amen. Nia zetu
Our desire will be seen before the people, before God.
ndio zitaonekana mbele za Bwana. Vile tunampenda Yesu na nia zetu,
Well, when we tell Jesus our desire,
ndio Baba anaona vile tabu yote tunapata juu ya Yesu.
and the God seeing all the struggle that we are having because of Jesus.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Gari yetu ilikufa, iko na juma, sijui iko na juma ngapi.
Our car was broken down for almost a couple of weeks.
Mtu mwenye iko nguvu sana mjamaa yetu ni Ushindi.
The strong person in my family is Ushindi.
Usimwambie siku moja kama unapenda muwe vizuri, urafiki uwe mzuri, usimwambie tukose kwenda kanisa.
Don't make a mistake of telling him that we want to go to church today.
Ile chakula mtakula vizuri ile siku,
Even the food, you won't eat it properly.
atakosa amani.
You want to be happy.
Wakati gari ilikufa tulisema basi
When our car was broken down, we said, okay, that is over.
tuko na gari ya kutembelea.
We have a car that we can use.
Ilikuwa tusaidia wakati Ushindi kingali mtoto tunamnyangula hivi tu,
When he was still young, we used even to take him and put in a small car.
lakini hivi ashakuwa mkubwa mpaka veni ile nje.
But for the moment, we have to use a van.
Ile juma ilipita, mnisamehe kwa kusema ile tuko tunahubiri,
Last week, that pastor, forgive me for telling this in preaching.
waliita taxi ya van,
They called a van taxi.
tukalipa dola 200
We paid for $200 because of Jesus.
juu ya Yesu. Tukaona familia ikakala chini, ikasema kwa Yesu hatuweze kosa kufika,
And we said, and the family sit down, we can't miss to go to church.
hata kuko shida gani, mpaka tuende kwa Yesu.
Even if there is a problem, we have to go to Jesus.
Tupige Bwana mikono ya nguvu.
Hallelujah.
Leo tukaona namna gani watoto wa Mungu, mbegu ya Mungu inazaa.
Now we are seeing that the seed of God is growing.
Kuita tena ile gari iko na bei nyingi.
When we look how to call that van, it will be very costly.
Tukalipa tiketi ya familia mzima,
And then we paid the ticket for the whole family.
tukapanda mu bisi,
And then we got in the bus.
tukaingia Ellenbrook, tukapata train,
We got in the bus, and then we went to Ellenbrook. We got a train.
tukashuka Balajura.
We drove down to Ballajura.
Balajura tukakamata pale ingine bus
And then from Ballajura station, we took another bus.
mpaka itufikishe ile itufikisha.
And then to drop us here.
Napenda kuambia hivi wa Mungu, Biblia inasema tumtumikie Mungu
I want to tell you this. The Bible encourages us to work for God
wakati inafaa na wakati haifai.
in the good season and in the bad season.
Tumuoneshe Mungu tunampenda Yesu.
Amen.
Usio kitu moja kitatuma shetani ingie pale gari ife tu sisi tukose kwenda kanisa.
We shouldn't let the devil coming in by breaking our car down so that we cannot come to church.
Shetani hivi analia, anasema watu wanaenda kanisani tena.
The devil now is ashamed. He's saying that these people are going to church again.
Sisi hatuwezi tukamwacha Mungu.
We can't leave God.
Hii injili Yesu ndio mwenye alitupatia.
This is the gospel in Jesus who gave it.
Kazi ulionipa Baba nimefanya, kazi ulionipa.
Baba nimefanya.
Oh, kazi ulionipa Baba nimefanya.
Oh, kazi ulionipa Baba nimefanya. Oh, kazi ulionipa Baba nimefanya.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata sikwenda kubiblia nikaishia. Hata sikwenda hata kubiblia, kuna neno la Mungu hapa ni nani manani, lakini nisha hubiri.
Even if I don't go and read the verses, but I've already preached.
Kama sasa kwenda pale,
Now if we go to the Bible,
ni kama watu waseme alisema maneno yake tu bila kujua neno la Mungu.
if I don't go in the Bible, people will think maybe I was just saying the words that are coming from my mouth.
Najua wakati hapa tuko Mungu anakupanga, wakati sio yetu ya kukaa hapa sisi sote.
And I know that we won't live in this world forever. We have our time.
Mhubiri mmoja wa Tanzania asema neno nzuri ninaipenda.
One preacher from Tanzania said one way that I like a lot.
Pastor Mugogo.
Pastor Mugogo.
Asa usiangalie kanisa saa zote tu, Neno la Bwana
Give them the word of God.
na uwaambie warudi nyumbani,
And they tell them to go home
uende kutafutia watoto chakula.
so that they can work and they give the food for the kids.
Ndio Pastor Mgogo alisema neno ya akili
This is what Pastor Mgogo said.
juu hapa kanisa hakuna kitu chakula.
Why? Because here there is no food.
Hii chakula iko hapa.
The food that we have here,
Tukisema tuite familia zetu zote tuingie kwenye chakula sasa hivi,
when we say that to call our families and coming and eating that food,
kila mtu atachukua kidogo ya chai tu kidogo na benye kidogo.
everyone will take a very little one.
Inapenda kutuambia hapa kwa chakula ya uzima.
What does it mean? Here there is living food.
Iko hapa kuko chakula ya uzima.
Here there is a living food.
Shetani akamwambia Yesu. Shetani akamwambia Yesu. Shetani akamwambia
Oh, Jesus, devil told Jesus,
kamata jiwe
take the stone and change it in the bread, to be the bread.
ugeuze iwe mkate. Juu yeye Yesu
Jesus,
alikuwa na siku 40
he was a 40 days in fasting.
anafunga. Shetani akaona, akamwangalia akasema, papa ashakuwa na njaa.
Devil looked at him and he said, this man is now hungry.
Juu yeye wao wanasumbuliana na Mungu.
Because he speaks with God.
Juu yeye alikuwa malaika wa kwanza wa Mungu.
He was the first angel of God.
Siri zote za Mungu anazijua.
All the secret of God, they know, he knows.
Akasema, papa, ushakuwa na siku nyingi, siku 40, mwanangu msika njaa. Papa, geuza tu, uko na uwezo. Alijua Mungu uko na uwezo.
He said that he saw and he knew that Jesus was a 40 days fasting.
Si ugeuze,
And he said, no, you have the power. You can change this stone and make it to be a bread.
kamata ulete mkate hapa ukule. Yesu akamjibu,
And Jesus answered, the man shall not live by bread alone, but living by the word.
mtu ataishi kwa mkate mbali aliishi kwa neno. Tena lile neno litokalo, maneno yote isakuwa maneno, lakini ile maneno mpaka itoke kwa Baba, itoke hapa Biblia, kwa Biblia.
And that word coming from, all the weight can be the weight, but those weights that is coming from the Father, coming from the Bible.
Akasema tuweze hii chakula nini, haiwezi kuwa hapa, mimi nafanya mambo ya kiroho.
And he said, here I'm just in the spiritual realm.
Chakula sio kitu, mbali ile neno yenye itatoka hapa kwa katika Biblia.
The food is nothing, but the word coming from the Bible, from the mouth of the Father.
Aliwahi shetani vizuri.
And he saw the devil very well.
Juu shetani anapenda tutoke haraka haraka twende nyumbani.
Because the devil wants us to quick, quick to go home.
Bwana apewe sifa. Shetani hapendi tuko hapa hivi.
Amen. The devil doesn't like us to be here.
Anaanza kukuonesha twende nyumbani, nyumba ilibakia bure.
He's now showing you, let's go home. Let's go home.
Wewe uliacha nyumba bure, hivi unapenda urudie haraka haraka.
You left your home, and you have to go home quickly because you left your house without any God.
Na acha nikwambie kitu kimoja, hapa kuko neema kushindia nyumbani kwako.
Here there is grace for more than at your place.
Fasi yenye kuko na watu wengi wenye akili hivi,
The place where you have people who are knowledgeable,
hapa pako pazuri kushindia nyumbani kwenu.
here is a good place more than our homes.
Njoo ile nyumba Mungu ndio alikupatia
Because even that home is God who gave it to you by his power.
kwa nguvu zake, sio nguvu zako.
It's not by your power.
Hauwezi ukapata kitu kwa nguvu zako, mbali unapata kwa nguvu za Mungu.
You can't get anything by your own strength. But you get it by the power.
Bwana apewe sifa. Hata tusome kidogo tu katika Biblia.
Amen. Let's read quickly in the Bible.
Tusome kidogo.
Let's read a little bit in the Bible.
Wagalatia 6.
Galatians chapter 6.
Tuone kwanza, tuone vizuri. Tuone. Acha anza Marko 4
In the book of Mark chapter 4.
1 mpaka 20, pole pole pale tumalize neno. Marko 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 20.
In the book of Mark chapter 4, verse 1 up to 20. Yesu akaanza kufundisha tena kando ya bahari.
Ndiyo.
Palikuwa na umati mkubwa wa watu waliokuwa wamekusanyika kumzunguka.
Ndiyo.
Hata ikabidi Yesu aingie kwenye mashua.
Mashua. Ngoja pale. Yesu alikuwa na kipaji
Jesus had a gift,
na yeye alikuwa Mungu, mambo yote katika mikono yake.
and he was God. Everything in his hand.
Akikusanyika
And the crowd will come a lot.
Jua alijua kwake
Because they knew from him there is a life.
ndio kuko uzima. Akajaa pale.
And then they will just go and be around him.
Akaona nitakaa fasi gani hapa, kuna njaa, mchanga watu na njaa.
And then he saw, where will I sit while the people are just full here? And
Akamata mtumbu pale,
then he took a canoe.
akawa majini, akawa anaona watu hivi na anawahubiri.
And then he went a little bit further from the shore.
Tuendelee mzee wangu.
Watu walikuwa akaenda baharini na kuketi humo, nao watu wote walikuwa ufuoni mwa bahari.
Amena.
Amen. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano.
Ndio.
Naye katika mafundisho yake akasema, sikilizeni, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu.
Ngoja pale. Yesu alikuwa na wale watu
And then Jesus, after seeing the people,
anakuwa anawafundisha neno la Bwana.
teaching them the word of God,
Sijua kama sababu ikaki mkiswahili parabol, sijue ile akawa anawafundisha kwenye mifano.
and they said parables. He started teaching them by parables.
Kama mtu anakuambia mifano,
When somebody is teaching in parables,
hautajua kitu gani kenyewe yenye anapenda sema.
sometimes you want to know what he wants to mean by through the parable.
Bali kuenda moja kwa moja hivi.
Instead of going straight to the word,
Sasa yeye mfano anaenda anazunguzunguka, hautaelewa.
the parable will start going around and you won't understand.
Ndio alikuwa anahubiri watu.
This is the way that the methodology Jesus used for teaching people.
Tuendelee mzee wangu.
Alipokuwa akitawanya mbegu, okay. Tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu. Alipokuwa akitapanya mbegu, nyingine zilianguka kando ya njia, nao ndege wakaja na kuzila.
Ndio. Ndio.
Zingine ndege wakaja na kuzila. Nyingine zikaanguka kwenye mwamba usio na udongo mwingi.
Ndio.
Ziliota haraka kwa kuwa udongo ulikuwa kidogo, lakini jua lilipozidi mimea ikanyauka na kukauka, kwa kuwa mizizi yake haikuwa na kina.
Ndio. Yote ndio. Ndio. Haikuwa. Amen. Unaona kule? Ule mpanzi
For the sower, you have to scatter the seed.
akapanda zingine mjini.
Some fall on the roads.
Kupanda ile nilisema mama alikuwa anapanda.
Oh.
Ile nilisema mama alikuwa anapanda.
The way that I said my mother used to sow,
Zingine zikaangukia kwenye mawe.
the others fall on the rock.
Ni kupanda. Ni kupanda.
But all of them were like a seed.
Yeye ndio anasema Yesu mwenyewe
This is Jesus talking about this.
Ule mpanzi alikuwa anaenda anapanda.
The sower used to put the seed on the soil.
Zingine zikaanguka kati ya njia.
Some fall along the way.
Wapitaji wakaenda kupita.
And then the people with the pedestrians, they just step on them.
Zingine zikaangukia kwenye mwamba.
And the others they fall on the rock.
Zikapanda.
They grow a little bit.
Lakini juu udongo ulikuwa kidogo hauna kina.
Because there were no enough soil, and then
Juu ili mizizi iwe na nguvu.
so that the root can go around and have a strength.
Biblia inasema na waza jua ikaja
The Bible says that when the sun shines,
ikanyauka yote.
all of them dried.
Tuendelee mzee. Neno hilo mbegu niliwaambia mbegu neno.
Nyingine, this is the way that I told you about the seed.
Ndio.
Lakini jua okay. Mbegu nyingine zikaanguka kwenye miiba, nayo miiba ikakua
So
ikaisongasonga mimea hiyo, hivyo haikutoa mazao.
ika ndio. Haiwezi kutoa mazao.
They can't give the fruit
Juu hizo soko.
because the thorns they used to just to pick on it.
Alipanda pale kwenye miba.
He saw where there were thorns.
Miba ikakuwa.
And then the thorns started now eating them.
Ikaanza kuingia mingi pale.
And then going through the one that have germinated, and it was like nothing because it couldn't produce.
Ikachoma, ikaingia yote. Ilikuwa bure. Twende mzee wangu.
Mbegu nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri, zikaota vizuri na kukua,
Ndio.
That seed produced the pastor.
Ikatoa watu wengi hapa,
Those seed produced many people here.
ikatoa mzee Johnson.
And it produced even Mzee Johnson.
Ile yenye ilipandwa vizuri ikatoa vizuri.
The one that grew up properly and he produced a lot of fruits.
Ilijulikana juu ya nini ile mbegu ilitoa matunda mazuri.
Why the seed they produced the good fruit?
Ile neno ilijaa ile mbegu ikaingia kwa watu,
The way that they went to the people,
wakawa na neno la Mungu ndani yao,
they had the word of God within them.
wakawa wanatoa neno, wengine waombaji, wengine walimu, wengine mabodi ya kanisa.
They started giving the word. Others the prayers, people, warriors, others the teachers, the others working in the board of the church.
Kanisa ikawa watu wengi na ile neno.
And then the church had a lot of people.
Ndio ile ilipandwa katika udongo mzuri.
This is the seed that fall on the good soil.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ila hapo Yesu alikuwa anahubiri kwa mifano.
But there Jesus, he was speaking in the parables.
Watu hapo alisema namna gani watu hawakuelewa.
He said a lot and people couldn't understand.
Hata wafuasi wake na waza hawakuelewa.
Even his disciple didn't understand.
Twende mzee wangu.
Alipokuwa peke yake, watu waliokuwa naye pamoja na wanafunzi wake 12 wakamuuliza kuhusu mifano yake.
Ehe. Ehe. Ndio.
Naye now they asked about the meaning of the parables.
Baba Mungu, pale ulikuwa unasema unatuhubiri kwa mifano.
God, Jesus, they were talking to others in the parables.
Tulikuwa tukiona
We were just looking at and we couldn't understand.
hatuone kitu. Tulikuwa tukisikia hatuelewi.
We were listening but without understanding.
Wahubiri wanasema neno
The preachers are preaching the gospel.
linaingia
They get in, but getting outside, all of them is gone.
kutoka pale nje inatoka baba, tuambie vizuri ile maneno yote sisi tuelewe.
Tell us properly all the way that you spoke so that we can understand.
Juu ya juu ya juu ya nini baba ulikuwa unahubiri tu kwa mifano gani?
Why were you preaching or teaching in parables?
Hatukuelewa chochote.
We didn't understand. We didn't understand anything.
Juu tulikuwa tunaangalia Yesu ni Bwana Mungu muumbaji wa mbingu na nchi.
Just looking. Jesus is the Lord. God is the creator of the world and the earth, under the heaven.
Mapato yote Mungu ndio alitupatia.
All what He has given us.
Mungu ndio alitupatia wababa wazuri.
God is the one who has given us the good fathers.
Mungu ndio alitupatia wababa mzuri.
God has given us the good mothers.
Wale watu wanawaza sasa ni kwa sawa.
The people were thinking just normal.
Walikuwa wakisikia waelewe.
They were listening, but I couldn't understand.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen. Hatukuwa tumeelewa.
We were not, we heard, but we didn't understand.
Utuambie wazi wazi twende twende baba.
Tell us properly the beginning, the meaning. Naye akawaambia, nyinyi mmepewa siri ya ufalme wa Mungu, lakini kwa wale walio nje kila kitu husemwa kwa mfano.
Akasema nothing. Kwa mfano nyinyi, Bwana apewe sifa hii.
Amen.
Nyinyi watoto wa Mungu mnapewa
You, the children of God, you are given the secrets
na kila kitu mupate kukua vizuri na mwelewe.
so that for everything you can grow properly and understand.
Lakini wale wako nje,
But the people are just outside.
wale ni wa kuona tunatoka mkanisa tu,
And they saw us coming out from the church.
wao wanaingia katika mashopi kuemea
They are just going to the shops and doing the shopping.
na wanauliza wale wengine, hawa wanatoka humu wanatoka kufanya nini?
And then they can ask even other people, these people are coming there, what were they doing there?
Wanawaambia sasa wale wako na kanisa hapo.
Or they will tell them those people have a church there.
Wanauliza kanisa ndio nini?
Oh, what is the church?
Lakini hawa waliokuwa waishaelewa kama Mungu ndio kila kitu.
But those who are here, they know the secrets that God is everything.
Mtu anaishi katika mkate kutoka juu.
There are people who are living with the bread from above.
Tena neno litoka katika Biblia.
And also the word that is coming from the Bible.
Lakini ile wale wengine hawajui kitu.
But those who are outside, they don't know anything.
Wao wanasema hawa wanapoteza muda wao kwa bure.
They are saying they are wasting their time for nothing.
Kwanza walipata ngapi kuikala mule saa 2 saa 3, waliingiza ngapi?
How much they end by being there for 1, 2, 3 hours.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Raila alikufa siku mbili.
Raila died this couple of days ago.
Alikuwa mfanyasiasa mkubwa sana wa Kenya.
He was a very big politician in Kenya.
Kitu kilishangaza, Bwana apewe sifa.
But what was amazing? Amen.
Tuko na akili watoto wa Mungu kushinda wale.
The children of God, we People outside there.
Wao wanadhani wako na akili kushindia sisi.
They think maybe we have the man, they are knowledgeable more than us.
Wanauliza mama wa kanisa hapa, hawa wote wako na faida gani mbinguni? Kuna nini kushinda?
They can even ask all those people there, what benefit are they getting?
Wajibie sasa. Wajibie sasa.
They answer.
Wajibu.
Let's answer them.
Aseme Raila alikuwa na mali mingi,
That Raila was a rich person.
alikuwa na manyumba ya ajabu.
He had a good houses.
Lakini kitu kinishangaza, alizikwa na chapeau yake.
But something that was amazing, he was buried with
Wajibie wale.
his cap or his hat.
Sasa sisi tuwajibu.
Let tell them now.
Na kama tunashinda mule kusikia neno la Bwana,
If we are passing there to hear the word of God,
sisi tutakuwa na uzima wa milele.
we will have the everlasting life.
Tutaishi na Bwana.
We will live with our Lord.
Tutakula neema ya Bwana.
We will eat with the Lord.
Na wale wenye watakufa wako na Yesu
For those who will die without Jesus,
watakuwa wanasema tungalijua.
they will say, if we could have known.
Na majuto itakuwa ndani yao.
They will have so blame within them.
Watakuwa wanasema bora wale walikuwa wanaenda kanisani jamani.
They will say, these people used to go to church.
Mtu mmoja alisema, na ile neno iko ndani yangu na mimi naogopa hayo.
And the one person said, and that word is within me. And I always feel, oh, I fear that word.
Mtu akifa hana Yesu,
When somebody died without Jesus,
iko na mikoshi.
he had a bad luck.
Kama anakufa bila kumjua Yesu,
When he died without knowing Jesus,
ule mtu kuna mikoshi ya ajabu sana, hana bahati.
that person is a very bad luck. He had no luck.
Bora sisi
But for happy to us, because we are coming here, blessed we are.
tunakuja hapa, tuko na tumaini.
We have the hope because we were told, I'm going,
Juu Baba alituambia naenda kuandalia.
because Jesus said that I'm going to prepare for you.
Asa nenda kwa Baba,
I'm going to the Father to prepare for you the place where you will live.
nenda kuandalia fasi nyinyi mtaenda kukaa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wale wanaona wako na akili kutuzidia sisi,
Those who will think that they have more knowledge more than us, they are smart more than us.
wale wanauliza, wale wanapoteza muda wao bure.
The people who are saying that they are wasting their time for nothing, our Jesus, he promised, my children, I'm going to prepare the place for you.
Yesu wetu aliacha laana, asema watoto wangu, naenda kuandalia makao pale kwenye mtakuwa na mimi nitakuwepo.
Where you will be, I will also be there.
Na wale walimkataa hapa
And those who refuse him here, they won't see Jesus.
hawatamwona Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana ihimidiwe.
Amen.
Itakuwa shangwe na vigelegele
It will be really a great joy
wakati Mungu mwenyewe
when Jesus himself,
atakuwa na kitambaa chake ndani yake,
he will have a handkerchief
akawa anatupakusa pakusa katika sura zetu.
to wipe away all our tears.
Wale wa malaika wanauliza,
And then the angel will ask,
wale wenye wao una mambo yote isha kwa kwao tu, ni wanani hawa?
who are these people? Why are you now busy with them?
Yesu anawaambia wale
Jesus will tell them, those ones.
hao walioshinda dunia.
Those are the overcomers of the world.
Bwana apewe sifa. Hao ndio waliishinda dunia,
Those are the people who overcome the world.
walikataa raha yote ya dunia.
They didn't enjoy all the goodness of the world.
Watu wako na raha ya dunia. Oh.
The people have joy in the world.
Sisi tunakamata familia zetu, tunasema tujiende kwa Yesu hapa.
We are taking our families, let's go to Jesus.
Kwa Yesu ndio kuko uzima.
Jesus is where there is a life.
Na hakuna kazi yenye iko ya muhimu sana yenye tutakumbuka mbinguni.
There is no that work that will be remembered in the world, in the heaven.
Siku yenye tutafika kwa Baba, tutaona kazi nzuri yenye tulifanya hapa duniani,
When we get to Father, we will see the good work that we did here on the earth.
yenye kazi ilikuwa na faida,
The work that had more benefit
ilikuwa kumfuata Yesu tu, kuwa na kuokoa.
to follow Jesus.
Vingine vyote ni mnatafuta pale kukazi.
Or what you are looking at the work.
Mimi nakuwa naambia mama wangu,
I always tell my wife,
huyu namwambia mama yangu, papa juu ya nini? Nasema acha niende, niko na vitu vile duniani vyenye napaswa kufanya kwa sasa.
let's go and then
Nishazaa, nishakuwa kila kitu, sina pesa, lakini ni mimi nina akili, lakini kuna vitu vile nitakumbuka.
I always tell my wife that there is the four things that I have to do.
Bwana apewe sifa.
I know that I have the children.
Kisha hapa na
You take a two bundle, and I tell him this.
Hivi namwambia hivi, hivi nakula ndio vyangu,
What I'm eating is what is mine.
hivi mimi nakula hivi ndio vyangu.
The one that I'm eating, that is what mine.
Kama nakosa kanguo navaa
When I don't have a cloth, I put on, I buy the cloth.
na Yesu mbele,
But all of this, Jesus first.
mambo ingine yote watoto wanachukua.
All other things. The children will take away, will take.
Ni neno nzuri yenye unastahili watoto wa Mungu
This is a good way that the children of God, we have to think about it.
kuwaza juu yake. Kazi haishinde kanisa. Mungu wangu, kazi haizidi kanisa.
The work is not above the work, above the church.
Utaona hii kazi nilikuwa natumika ni kazi ya maana sana,
You will see the work that you are doing, that is a good job, it's a good work.
kama unaacha hii dunia.
When you leave this world.
Unisamee kidogo, nataka kukata. Tulikuwa na cleaning church mmoja pale Abraham, nilishangaa.
We had one cleaner in charge in Abraham, and I was really surprised.
Nataka kukata mahubiri twende nyumbani,
I'm now about to finish the preaching so that we can go home.
ila nawaambia neno hili,
But I'm telling you this way.
kazi ya kufanya kitu, kazi haiwezi, kazi sio kitu.
The work is nothing above the work of God.
Pengine vile vyenye vyote unatumikia ni bure,
Maybe all what you are working for is nothing.
lakini kama unaweka roho yako kwa Yesu na kumtumikia,
When you put your heart to Jesus and the work for him,
bora useme kanisa ikawie kuliko kusema sasa twende haraka haraka nyumbani.
it's better you even let the church taking longer than to say, let's go home.
Aujue au mama, aujue kenye wewe unawaza.
You don't know what you are thinking about.
Mama alikuwa anatuambia,
The cleaner in charge used to tell us, oh, my mom used to tell us,
mama alikuwa ananiambia, baba, ukitaka kufanya neno lolote
for anything that you want to do,
umwambie kwanza Mungu kwanza akipenda.
tell God first by his will.
Kufika kunyumba, kutoka hapa Mungu akipenda.
When you are leaving home and coming here, if by God's will, I'm telling you, and he sees you.
Nawaambia na nawaona kukaa hapa ni kwa lazima sana. Yesu akija,
To be here is really important.
kazi sio kitu, kwenda kunyumba, kuikala kunyumba sio kitu ile.
To go to work is nothing.
Unawaza roho, unawaza vibaya, unawaza vibaya.
Yeah.
Yeye ndio anapenda utumike,
God, they want you to work.
yeye ndio anakupatia nguvu.
He's the one who is giving you the strength to work.
Kama mwili unakosa afya,
If you are not well,
wanachukua wengine haraka haraka pale, sema hatuna haja ya ule.
they will tell that, no, we don't need that one.
Iko wapi? Asa iko mgonjwa, ile asema mimi namwangalia.
They will say, where is he? He's sick out. That is his affairs.
Wanachukua wengine. Cleaner in charge wetu wa Brabham
Our cleaner in charge in Brabham,
alikuwa mzima na uzima wake wote.
he was really fit.
Alikuwa anaenda kuvipimo, akamwambia sipendi.
He went for some tests, and then I don't know what they did.
Akaacha anatuaga sasa, naenda tutaonana hii juma ingine.
And he told us, now I'm now going home, and we'll see next year, next week.
Attention. Kifo sio kusema sasa ni mgonjwa tu.
You know, the death is
Wengi wanadanganyika. Anasema huyu ndio ugonjwa atakufa. Hapana, hata wewe utakufa. Hata hauko mgonjwa utakufa.
not something, is something that is complicated. It's not because you are healthy that you can't die.
Watu wengi ni wapumbavu, wanacheka wenye wako na magonjwa.
But some people are just stupid and they're reading and they are mocking to the people who are sick.
Unadanganyika.
You are just misled yourself.
Ule baba anatuaga sasa naenda tutaonana hii juma. Anatuambia hivyo.
He told us that, okay, next week, we meet next week, I'm going home.
Wakamwambia utapata cooperation, utapita cooperation.
And then when he went to see the doctor, they said we are going to the operation of her heart.
Iko operation pale wanaanza kufanya operation, pressure ikapanda sana.
When they were just doing the operation, the blood pressure went very high.
Alikuwa anawaza sasa atakuja hii juma tena kwa kazi.
He was saying that next week I'm coming back to work.
Attention sana, usidanganyike ile watoto wa Mungu.
Don't get misled, the children of God.
Mambo yote ya dunia ni ovyo.
All the things of the world are just useless.
Mimi kuja kufika siku ya kwanza ya pili, wana neno la kwanza, unajua kama ule cleaning church alikufa.
The next week, Monday or Tuesday, when I came the following day, the first thing that they told me, you know that the cleaner in charge passed away.
Siku tension sana. Nishaona wagonjwa wanapona, watu wazima wanakufa. Nishaona watu wagonjwa wanakaa siku nyingi, lakini wazima wanakufa.
I've already seen the people who are sick going longer, living longer than the people who are not sick.
Ndio maana tukae katika Yesu.
The reason why we should stay in Jesus all the days of our life.
Na ndio maana mbegu ya Mungu
That is the reason why the seed of God, the seed of God is our word for today.
ndio ilikuwa neno la leo. Mungu alipenda tuchangie sisi watu wenye sisi, mimi sio mtakatifu hapana.
God wanted us to share. It's not because I'm holy.
Na mimi napendelea na mimi nifikirie siku, mimi napenda, huwa napenda namwambia Mungu Baba, napenda ile siku na mimi.
I always say that to God, I want that day, that big day.
Neno la leo ilikuwa mpanzi.
Our word of today was about the sower.
Mpanzi ni kazi, ni kama mtu,
The sower is a person.
lakini zile mbegu tutapanda pale ndio zitatoa matumaini.
But the seed that we will see, we will plant there is the one that will give us hope.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana ahimidiwe.
Amen.
Asante watoto wa Mungu kwa hilo neno yenye tulichangia sote pamoja.
Thank you, children of God, for this word that we have shared it together today.
Mimi ni mhubiri na nyinyi mnasikia, na mimi pia nilikuwa najihubiri.
I'm the preacher, and what you heard, I'm also preaching on myself.
Ile neno na mimi napenda linigeuze sasa, na mimi niwe vile vile vizuri vile Mungu anapenda.
I want this word to transform me as well, so that I can walk according to the word.
Ili neno liwe kwenu
May this word be to you and to me also.
na kwangu katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu.
In the name of Jesus, our Lord and Savior.